Afisa wa kanisa la Presbyterian nchini Cameroon amesema kwamba wanafunzi 79 pamoja na mwalimu wao mkuu waliotekwa nyara wakiwa shuleni wameachiliwa huru. Wanafunzi hao na mwalimu wao mkuu walitekwa nyara Jumatatu katika mji wa Bamenda ulio kaskazini magharibi mwa Cameroon, ambapo wapiganaji wanaozungumza lugha ya Kiingereza wanapigania uhuru wao kutoka kwa serikali inayozungumza Kifaransa. Video iliyotolewa kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha watoto walioachiliwa na kuwatambua waliowateka nyara kuwa kundi la Amba Boys, jina linalotokana na sehemu inayokaliwa na watu wanaozungumza Kiingereza ya Ambazonia. Mkutano ambao umepangiwa kati ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo na afisa wa ngazi ya juu wa Korea Kaskazini mjini New York umeahirishwa kwenda tarehe ambayo haijatajwa. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani katika taarifa kwa vyombo vya habari haijatoa sababu ya mkutano huo kuahirishwa. Wanadiplomasia hao wawili walitarajiwa kujadili jinsi ya kufanikisha makubaliano ya Singapore, ikiwemo kumaliza kabisa utengenezaji wa silaha za nyuklia za Korea Kaskazini. Korea Kaskazini imeonya kwamba inapanga kuanza tena utengenezaji wa silaha za nyuklia iwapo Marekani haitaiondolea vikwazo vya kiuchumi ilivyowekewa. Mhamiaji kutoka Bangladesh anayeishi New York anasubiri hukumu ya mahakama baada ya kupatikana na hatia ya kulipua bomu la bomba katika kituo cha treni chini ya ardhi chenye shughuli nyingi mjini New York Desemba 11 mwaka jana. Akayed Ullah amekana madai ya waendesha mashtaka kwamba alikuwa anasaidia kundi la wapiganaji la Islamic State, akisema kwamba alichochewa na hasira kutokana na utawala wa Rais Donald Trump. Hakuna aliyekufa wala kupata majeraha mabaya katika tukio hilo, na mawakili wa Ullah wanasisitiza kwamba alitaka kujua na wala sio kuwaua watu wengine. Ullah huenda akahukumiwa miaka 30 au maisha gerezani. Atasomewa hukumu Aprili 5. Mwanaume anayetuhumiwa kutuma mabomu kwa watu mashuhuri wakosoaji wa Rais Donald Trump anazuiliwa na polisi bila kupewa dhamana baada ya kufikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza mjini New York. Cesar Sayoc anakabiliwa na mashtaka ya kuwatumia vilipuzi vya kutengenezwa nyumbani wanasiasa kadhaa wa Demokrat, akiwemo aliyekuwa Rais Barack Obama, wakosoaji wa Trump, vyombo vya habari katika tukio lililozua hofu kabla ya uchaguzi wa katikati ya muhula. Mapigano.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Tembelea tovuti yetu.